Bwana, ni aje mtazamaji wa TZ Trends, niko na MABANTU Official, niko na ndugu zangu hapa. Kama unavyoelewa swala la mipozo kwao inakuwaga ni kawaida sana, yani kila siku ni watu wa kung'aa. Inakuwaje mzee wangu?
Bless sana kwaje?
Vizuri.
Bless kabisa.
Mara nyingi ukiangalia look yako alafu ukiangalia look ya mwenzio, ukiona wewe umeumiza zaidi, wewe unamwambia nini?
Wote tunakuwaga sawa. Kila mtu anavaa anachojisikia, si unajua. Kwa hiyo mimi na imani yeye anachokivaa akiona kisawa, mimi nachokivaa sasa sijawahi kujua kama labda mimi nimevaa vizuri sana au sijavaa vizuri. Mimi nachovaaga naonaga kiko sawa tu, vyovyote vinavaaga.
Mimi niwapongeze sana kwa mwaka 2022, ni moja kati ya makundi ambayo yamefanya vizuri sana, yani kwa kiasi chenu ukilinganisha na watu wengine, mmeumiza sana. So far kwa mkiangalia the way ambavyo mlikuwa mkifanya nyuma na sasa hivi, wapi mnaona kabisa kuna mwelekeo mzuri pia ukiangalia hata kifedha na masuala mengine na vitu kama hivyo?
Always kazi. Cha kwanza, yani cha kwanza kabisa ni kazi. So kazi namshukuru Mwenyezi Mungu zinaenda sawa. Kwa hiyo vitu vingine vyote mimi na imani havitakiwi kuonekana, kinachobidi kionekane ni kazi. So mimi na imani Watanzania, Afrika na dunia wanaenjoy muziki mzuri wa MABANTU na kazi zinaenda. Hicho tu mimi na imani na ndio nachoweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu na nakiombea kila siku Mungu kiweze kufika kwa watu.
Tumefanikiwa sana hapa Bongo kwa the way ambavyo tunaona ni watu ambao mnafuatiliwa sana na nini, lakini vipi sasa kwenye kusogea nje ya mipaka ya Tanzania?
Lazima tuanze huku au sio? Afu huko hao ndio watakuchukua watakupeleka huko. Kwa hiyo ukiona hujafika huko ujua hawajaamua kukupeleka huko. Mimi na imani watu wote walioenda huko wametolewa na hapa. Hata wasanii wa nje unaona wametoka nje kwenda sehemu nyingine zao. Nchi yao ndio iliweza kuwafanya watoke hapo waelekee huko. So mimi na imani tuongee tu na mashabiki zetu wahakikishe MABANTU wanatoa hapa na wanapeleka sehemu nyingine.
Tumefanikiwa pia kwa pamoja kwa muda mrefu. Ukiangalia makundi mengi yanakuja yanaondoka, yanakuja yanaondoka, lakini kwa MABANTU haijawa hivyo. Na of course watu wengi macho yao yapo ya kusema kwamba watakuja tu siku moja na watavunjika na vitu kama hivyo. Mara nyingi huwa mkikaa mnaongea nini hasa cha kuhakikisha huu umoja unaendelea?
Mimi na imani ni kazi. Kazi. Sometimes inaweza kisiwepo chochote. Mtu ana makasiriko yake, haijalishi ametokea sehemu gani, ila akija kujua kwamba hii ndio kazi yangu, hichi ndio kitu ambacho kinabidi mimi kini nini maisha yangu, so lazima kitatuunganisha tu. So ushaelewa. Kwa hiyo mimi na imani kila mtu kashaamini kwamba hichi ndio kitu ambacho kitamfanya awe tajiri mkubwa. Kwa maana tuna kinini hivyo. Huenda watu wengine waliunganisha hisia na kazi. Ujue ni vitu viwili tofauti hivyo. Kuchanganya hisia na kazi. So huenda sisi hatuchanganyi hisia na kazi. Kwenye kazi ni kazi tu. Kwenye masuala ya hisia hatuhusiani. Ndio maana unaona labda muonekano upo kwa mimi, lakini ya, sijajua mwenzangu.
Okay, juzi kati nilifanya interview na Jay Melody, akaniambia miongoni mwa kitu ambacho kilikwamisha yeye kuachia collab yake ambayo ilikuwa ni remix, I mean ilikuwa amefanya na Alikiba kama sikosea, alikuwa anatarajia kuachia naye na RAYVANNY, ilikuwa ni hiyo, yani kuonekana kama upande mmoja hauko sawa na hichi kitu ambacho kinafanyika. Lakini kwa upande wenu nyinyi mmefanya kazi na RAYVANNY, lakini pia mkafanya kazi na HARMONIZE kupitia ngoma yenu. So far ilikuwaje? Na pengine labda ukizungumzia kwa upande huo kuona kama kuna kuwaga na utimu na nini, nyinyi kwenu mnaipokea vipi hii situation?
Si kazi. Sisi tumefanya kazi, namshukuru Mungu zimetoka yani zimetoka kama zilivyotoka. So namshukuru Mungu. Sasa nikaongea kwa sababu mimi nimefanya biashara, MABANTU tunafanya biashara. So biashara yetu ni nini? Hatuuzi nyanya, hatuuzi chochote zaidi ya muziki. So tumefanya kazi, zimeachiwa, Watanzania wamezipokea. Alhamdulillah tunaangalia kinachofuata. So hivyo tu. Kila mtu anaweza kusema sawa kazi zilikuwaje mpaka zini sidhani. Washabiki hata kujua nyimbo yako wakati unaandika ulikaa eneo gani, ulitumia kinywaji gani kuandika, hawataki hizo. Wanataka kuona tu kazi zimetoka, wamezipokea basi. So kazi zimetoka, watu wamezipokea, mshukuru Mungu.
Pengine hali ya utimu labda haijawahi kukwamisha nyinyi mishe zenu na watu wengine labda kuonekana huko sehemu.
Mimi kiukweli kabisa mimi sikufichi, mimi timu za mimi za mpira ama simu za wasanii, mimi kiukweli kabisa sijai mimi najua kama mashabiki au sio wanapenda kazi tu. Masuala sio wewe bro, ukiacha nyimbo nzuri basi imeisha.
Sawa. Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Bwana bless.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Unaonekanaga mpole sana yani kuliko mwenzio. Yaani unaonekana kama mtu fulani mkimya mkimya sana.
Yeah, ndo nilivyo hivyo. Automatically tu. Yeah, next.
Muziki sasa hivi watu wanapenda sana watu wachangamka changamka nini, vurugu vurugu nyingi, mtu kaona mtandaoni amefanya nini, amefanya nini.
Mimi na imani mziki wangu ni yani unajitosheleza, hayo mengine yote ni mimi binafsi. Lakini mziki wangu tayari unajitosheleza, kama nafanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu napata riziki. Hivyo vitu vingine vyovyote ni vitu Kutokana na mtu.
Watu wanasema sasa hivi unaweza ukafanya mziki mzuri alafu akatokea mtu tu uko na makiki yake na nini kama akazima ile ngoma kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu watu wanaangalia zaidi bad side ama wanaangalia vitu ambavyo havina maana sana na nini. Ngoma yako inaweza isipewe airtime kubwa kwa sababu labda kuna vitu vingine vimeingilia katikati katikati hapo. Pengine wewe ushawahi kuhisi kwamba kuna uwezekano wa mtu kufanya kitu ambacho kiko tofauti na nyinyi mkashindwa kupewa airtime?
Mimi naamini katika mziki mzuri. Kama mtu umeweza kufanya mziki mzuri na kweli unaonekana huu ni mziki mzuri, basi utaenda hata kama kuna nini. Na moja ya wasanii ambao kila tunapotaka kutoa nyimbo tunakutana na matukio ni sisi, lakini so far so good, magoma yote ambayo tumekuwa tukikutana nayo na matukio yanafanya vizuri. So siamini katika hilo, mimi naamini katika mziki mzuri peke yake, wenyewe tunajiuza.
Kwa nadhana pia kwamba kama ikitokea wale magiant wakiachia kazi katika kipindi hiko, basi hakuna msanii mwingine inabidi aachie. Maana akiachia huenda ule upepo ukawa usikutane nao kabisa. Lakini nyinyi mmekuwa mnaachia kazi, hata kama kuna watu ambao wameachia kazi hapo katikati, nyinyi mnaenda nayo. Huwa mara nyingi mnafikiri nini kwenye kuachia kazi na vitu kama hivyo?
Kuwapelekea watu kitu wanachokihitaji, hiko ndo kikubwa, kwa sababu kama umefungua duka sehemu ambayo labda haihitajiki bidhaa hiyo, usizani kama utapata wateja. Lakini sisi na imani duka letu tumelifungua wakati sahihi na sehemu sahihi, na ndio maana unaona tunapata wateja. Yeah.
Hapa mwanetu amesema kwamba yeye hajawahi kuwaza kuweka hisia kwenye kufanya kazi, kwamba labda pengine nyinyi kutofautiana na nini. Najua binadamu bana, hatuwezi kukaa sehemu moja alafu tukashindwa kuzinguana ama kupata kwaro za hapa na pale. Lishawahi kutokea labda nyinyi mkazinguana, lakini kutokana mkafikiria mkaona kwamba sisi inabidi kinachotuweka hapa ni kazi, mkarudi kufanya kazi, lakini kila mtu akawa na misha zake?
Nafikiri hivyo vitu ndio vitu ambavyo vinatukomaza kila siku, ndio maana mpaka leo hii umetuona bado tuko pamoja. So vinatokea, tunavishinda, na ndio maana mpaka leo hii bado tuko pamoja. So ni vitu ambavyo tunaweza kuvihandle. Yeah.
Management ambayo tuko nayo sasa hivi ndio ile ile ambayo tulikuwa nayo mwanzo.
Watu wote ambao tumeanza nao ndio tuko nao siku zote. So kama unavyotuona Mabantu, tukae tumeanza tulivyo na sasa hivi tuko hivyo hivyo na timu yetu nzima.
Inapokuwaga nafasi zinaongezeka, I mean watu wanapokuwa na wahitaji zaidi, kuna namna pia mnaona nyanja kwamba bana sasa hivi hela yetu inazidi kuwa nyingi. Watu wanasema, pengine wengine wanasema tamaa ya kwamba bana bora tunachokipata sio kile ambacho tunastahili. Ulishawahi kufikiria labda kuachana na hawa ambao mko nao sasa hivi mnasapotiana na nini kwa ajili ya kuangalia nafasi kubwa zaidi?
Kutokana na kipato,
So, kipato, hata pia ukiangalia the way ambavyo mnachakata na nini kwenye fursa za kuangalia huku tutafanya nini, huku tutafanya nini.
nafikiri always tuko sahihi na kila kitu kiko sawa. So ndio maana unaona kazi zinaenda, kila kitu kinaenda sawa. Kama kungekuwa kuna upungufu wowote au kuna kasoro yoyote, basi hata vitu vyetu ngona vingekuwa viendi. Japokuwa bado tunahitaji pia vitu vingi na tunahitaji pia watu wengi wa kuongeza vile vitu ambavyo sisi tunavitamani kuvifikia au tunavyovifikiria, lakini naweza kusema tuko sahihi na ndio maana unaona kazi zinaenda mpaka sasa hizi. Sidhani kama kuna mtu yote ambaye yuko tofauti kwenye kundi letu au kuna kitu chochote ambacho kinachofanya labda tusiwe sawa, aidha pesa.
Kusikika Mabantu kwenye ngoma ya Deka, watu wanasema ni kama HARMONIZE aliamua kuondoka na upepo hivi, kwamba kulikuwa hakuna haja ya Mabantu kuwepo na nini. Stories ziko hivyo mitandaoni kwamba mmesikika sehemu ndogo sana.
Sijakuelewa, unaniuliza ama unaniambia sasa?
I mean, nini ndo stories zilipo, yani kwamba bwana watu wanasema kulikuwa hakuna haja pengine labda Mabantu kuwepo kwenye ile ngoma, kwa sababu labda ungefanya hata ngoma nyingine na vitu kama hivi.
Nyimbo ni HARMONIZE featuring Mabantu. So ye mwenyewe bro aliona kuna kitu ndani yetu na ndio maana akataka tukae katika ile nyimbo. Kwa hiyo ndio mwenye maono zaidi. Yeah.
Sawa bana, tuko na Mabantu na of course kazi inaendelea, jamaa ambao wanafanya vizuri sasa hivi kama ambavyo tunafahamu, na ni kundi ambalo tangu limeanza hatujawahi kusikia kwamba wameachana, huyu amefanya hichi, amefanya hichi. Endelea kudeliver good music na vitu kama hivyo. Mimi niko si sana, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media. Jina langu naitwa Mirado. Ciao.